Kwa sababu kuna kitu kinaitwa market familiarity. Market familiarity ni kitu tulichokizoea sokoni. Tumemzoea Pendo sokoni, tumemzoea Duka Huru sokoni. So eventually Duka Huru ukisema kitu tumemzoea, so tutasikiliza. Ndio inaitwa influencer marketing. Lakini kuna strategy ya pili inaitwa content marketing. Content marketing, unaona vijana siku hizi kwa barabarani wana dance. Kuna wengine sio wanafanya vitu vingi, kuna wengine anasafiri safiri, wale ni content creators. Content creators na influencers ni watu wawili tofauti. But mmoja anaweza kawa vyote. So akiwa content creator, content creator ni mtu ambaye anaweza akatengeneza maudhui hata ya kudensi akipeleka ujumbe fulani. Kwa hiyo wale content creator anakuwa na utaalamu wa kutengeneza content, ile content ikabeba ujumbe wa ile bidhaa huduma. Let's say ukimwambia mtu waambie watu kuhusu malaria, hata kama ni dance, anaweza kadensi, lakini baadaye ujumbe wako kaeleweka kwamba anasema epuka malaria. So unatumia content creator, wanabeba ujumbe wako na kuwa na dance. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kufanya kama kampuni, usiachwe nyuma na wewe kwa sababu tu watu wanapenda personal brand basi hawapendi business brand na ukabaki nyuma. Hapana, tumia influencers, tumia content creators, kampuni itaenda mbele.